Kwa hiyo mnasema kwamba performance ya kikosi cha Yanga haijakuridhisha.
Haya kabisa. Kabisa tuache
Unaizungumziaje lakini kuwaona?
Wamcheza butu butu. Hapana.
Sawa, na nyinyi mnamwambiaje kuelekea mchezo wa kesho? Maana amesema leo uwanja.
Sisi hatuna yana. Kesho sisi tunaombea ushindi Tanzania tupige timu ile.
Wanafiki
ya roho mbaya ni yeye, sisi wazalendo.
Unasikia wenzao wanakuambia
Wanafiki sana. Wakuwa wameshinda. Wakuwa wameshinda.
Mechi zao sisi tukiingia unatupiga. Yeye leo kaingia amepigwa.
Nimeshikwa mabindo mimi. Leo nimeshikwa. Nimening'inizwa leo.
Kuna jamaa amesema kwamba
Hapana, kwamba alitaka kuja kushuhudia.
Timu ina wachezaji wenye quality, wamecheza vizuri, wameweza kupata matokeo. Si Yanga wana wachezaji wenye quality sana na wamepambana, wamecheza mpira umeonekana, wamepata matokeo. Kama uzalendo, kama shabiki nimefurahi, Azam amefuzu, Yanga amefuzu, nawaambia Singida baadaye wafuzu. Sisi inshallah kesho tunafuzu bila wasiwasi. Ndio hayo.
Kwa mwenendo wa kikosi cha Young Africans tumeona amepoteza nafasi zaidi nyingi zaidi kwa mchezo huu wa leo. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa all the best kwako kama shabiki wa Simba?
Pacome. Pacome amepata ushindi mechi ya leo, kaonyesha kiwango, kaonyesha ujuzi, Yanga amepata matokeo. Lakini vile vile anatakiwa ongeze tu makini kwenye ushambuliaji. Dube anatakiwa zile nafasi anazotengenezewa azitumie ili waweze kupata matokeo mazuri. Wamekosa nafasi nyingi sana. Inabidi ongeze makini sana kwenye kushambulia pale. Dube anatakiwa ongeze makini. Yanga leo, yani Yanga leo tunapata ushindi wa magoli mengi. Sio goli mbili wala, yani kama anapata magoli matatu au manne, ila Dube kakosa nafasi nyingi sana. Yaani anatakiwa ongeze tu makini pale mbele ili wazidi kupata matokeo. Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Hivyo hivyo.
Tumeona tatizo lilikuwa Romain Folz kwa kikosi cha Young Africans, mashabiki wa Simba.
Inawezekana kwa sababu mechi ya kwanza tulipoenda Eswatini kule mpaka leo inapatikana Max Nzengeli anacheza namba 2. Sasa mimi sijazoea Max Nzengeli anacheza namba 2. Leo Max Nzengeli kacheza kwenye namba yake, kwenye nafasi yake, kila mchezaji kacheza kwenye nafasi yake, Yanga imepata matokeo. Maybe labda Romain Folz kwa sababu sijui, lakini huenda alikuwa sababu. Yanga leo wamefanya vizuri, wamepata matokeo.
Bana, vipi mechi ya bure unaionaje leo? Bure naona umeingia mapema tu.
Sio kama mechi ya bure, hata ningeingilia ningekuja. Mimi ni mshabiki, napenda burudani.
Hamna, sio Yanga lazima
sio asingejaa pale leo.
Kiingilio asingejaa.
Hamna, hamna.
Asingejaa.
Yanga ni
Kiingilio asingejaa.
Hamna, Yanga ni timu kubwa.
Njoo kesho. Uangalie klabu bora namba 5 Afrika, uangalie klabu bora inashindania tuzo Afrika, uangalie klabu ambayo imetoa beki namba 2 Afrika kesho. Sijasema wamecheza vibaya Yanga, wamecheza vizuri, ila klabu bora inacheza kesho.
Kwa nini hamtaki bure?
Ashataki bure, na kusema bure hatuji. Wakisema bure hatuji.
Uongo, uongo.
Wakisema bure hatuji.
Sio kweli, sio kweli.
Sema ni klabu bora.
Uongo, blaza, uongo.
Bure hatuji na hatuchezi.
Uongo. Sio kweli.
Sio kweli.
Yanga amezoea. Yanga mara ya kwanza. Yanga sio mara ya kwanza. Yanga sio mara ya kwanza bure.
Bure.
Hamna. Sio bure. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Hamna.
Bure. Kiingilio bure. Na walikuwa wanataka pilau la bure.
Hamna, hamna, hamna. Umesikia? Umesikia?
Bora Afrika hawezi kuweka
Umesikia?
Klabu bora hawezi kuweka bure. Bro, hakuna klabu yoyote kubwa Afrika na nje ya Afrika mechi zake zikawa bure. Hakuna.
Mwandishi Kalipa.
Klabu bora Afrika. Bora Afrika.
Uwanja wa Yanga.
Mmelipia
Yanga.
Uwanja ni wa serikali.
Mmelipia
Bosi alipa.
Mmelipia kodi.
Bosi alipa na wao. Alipa. Alipa na wao. GSM, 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 Kalipa, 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 Kalipa.
Wananchi,
Wananchi,
bila minuno ndo limeanza leo. Kutumia kwa funga Silver Striker unaitwa RTK formula. Mfumo wa acha mtu salama. Hii ndio bila minuno na watanuna sana.
Kila siku tunaambia.
Prince Dube kosa lake bado.
Bado anajirudia rudia kosa lake moja. Umesikia? Dube ana kitu sasa hivi, yani kama kaishiwa nguvu miguuni. Kwa hiyo mimi ninapomshauri mwalimu, uwaga Dube amtumie kipindi cha pili. Kwa sababu sasa hivi Dube kama hatumuelewi, toka katoka kwa Mwamposa hatumuelewi. Kwa Mwamposa hatumuelewi Dube. Mwamposa kamharibu Dube. Kwa hiyo tunataka Dube arudi kama zamani. Yule mwalimu naye alikuwa kamharibu. Tunataka Dube arudi kama zamani.
Mwalimu ndo kamharibu Dube.
Kiufundi
Hata Mwamposa kamharibu Dube.
Kiufundi hilo ni jukumu la benchi la ufundi.
Mwamposa Dube kamharibu.
Kuona ni namna gani na mtrain mchezaji.
Mchezaji gani mkubwa anaenda kuombewa?
Kudhibiti
Wewe ushaikuona wapi duniani?
Jomba.
Hapana, sio kweli. Mwandishi.
Kipi kifanyike ni kumrekebisha. Unaelewa? Kwanza Dube anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mbili, kwanza miguu haina nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mbili. Na halafu kingine, Dube anachelewa kukaa kwenye nafasi. Unanielewa? Yaani mpira mwingi, asilimia nyingi mpira unamkuta yeye. Unanielewa? Mpira unamkuta Dube, ila sio Dube yeye kutafuta mpira. Mara nyingi anakuwa kachoka akiwa anatembea uwanjani Dube. Kwa hiyo mimi ombi langu, naomba mwalimu amfanyishe Dube mazoezi mara mbili. Haina shida.